Wapendwa watazamaji wetu, ni mimi mshauri wako wa mambo ya ndoa na mahusiano Didi Mtemu. Kwa mara nyingine ninayo furaha kubwa kabisa kuwakaribisha tena katika vipindi vyetu vyenye mfululizo wa jina la ndoa kama njia panda. Wapendwa watazamaji wetu, leo tutakwenda kuangalia somo jingine linalohusiana na mahusiano ya ndoa lenye kichwa cha habari cha kuambatana. Kama mtakumbuka vizuri, wapendwa watazamaji wangu au watazamaji wetu, siku zilizopita tulijifunza juu ya maana ya ndoa na tuliangalia tafsiri za ndoa kibiblia pia. Katika maandiko tuliona kwamba ndoa ni hatua tatu kimaandiko. Kwa maana mtu atawaacha babaye na mamaye, ataambatana na mwenzi wake na watakuwa mwili mmoja. Ziko hatua tatu pale kibiblia au kimaandiko, kwa maana ya kuondoka kwa wazazi, kuambatana na mwenzi wako na kuwa mwili mmoja. Hatua hizi tatu ndio zinajenga au zinakamilisha ndoa. Wakati uliopita, katika kipindi kilichopita, tuliangalia maana ile ya kwanza ya kuondoka kwa wazazi, maana yake na umuhimu wake. Siku ya leo tutakwenda kuangalia hatua ya pili ambayo ni kuambatana na mwenzi wako. Tutakwenda kuangalia pia maana yake na umuhimu wake pia. Kumbuka kwamba hatua hii ya pili pia ni hatua ya muhimu sana, kwa sababu hatua hii ya pili ndio inapelekea hatua ya tatu ya kuwa mwili mmoja. Basi tutakwenda kuangalia kuambatana na mwenzi wako. Kwanza maana yake, kuna maana ya kijiografia. Maana ya kwanza ni maana ya kijiografia, kwa maana ya kwamba mtakapoondoka kwa wazazi, baada ya ile hatua ya kwanza ya kuondoka kwa wazazi, mtaambatana pamoja, kwa maana ya kwamba mtakwenda kuishi pamoja, mtakwenda kuishi mahali pamoja katika nyumba moja, mtashirikiana kwa pamoja. Hiyo ndio maana ya kuambatana ya kwanza, kuambatana kijiografia. Kwa hiyo wanandoa lazima waambatane, ikiwa na maana lazima kijiografia waishi sehemu moja. Maana ya pili ya kuambatana ni kuwa na uhusiano wa karibu zaidi baina ya wanandoa wawili, baina ya mume na mke. Mume na mke baada ya kuoana watakuwa na wameambatana pamoja, ikiwa na maana watakuwa na uhusiano wa karibu zaidi wao kwa wao kuliko uhusiano mwingine na watu wengine au na kitu kingine chochote. Inawezekana kabisa wewe mume au wewe mke, kabla ya kuoa na kuolewa, ulikuwa na uhusiano wa karibu sana na wazazi wako, ulikuwa na uhusiano wa karibu sana na ndugu zako, ulikuwa na uhusiano na ndugu jamaa na marafiki. Ni kweli uhusiano huo ni mzuri na hata mimi siko kinyume na mahusiano kama hayo. Lakini ukumbuke baada ya kuoa au kuolewa utakuwa na uhusiano wa karibu zaidi na mume wako au mke wako kuliko mtu mwingine yeyote, kuliko rafiki zako uliokuwa nao, kuliko ndugu zako, kuliko wazazi wako. Na baadaye utagundua kwamba uhusiano baina yenu inabidi uwe wa karibu zaidi na wenye nguvu zaidi kuliko hata uhusiano wa watoto wenu mliowazaa pia. Hiyo ndio maana ya pili ya kuambatana. Kwa maana hiyo mahusiano yenu yatakuwa karibu zaidi. Mpendwa mtazamaji wangu, tukiliangalia swala hili la kijiografia, tunakwenda kuliangalia maana yake zaidi, kuambatana kijiografia. Kuambatana kijiografia ni muhimu sana. Wako watu wengine kutokana na maisha ya kisasa ya leo, ya kileo, unakuta watu wengine hawaambatani pamoja kijiografia. Labda ni kwa sababu za kikazi, labda ni kwa sababu za kimasomo. Utakuta labda mke anafanya kazi, mke au mume anafanya kazi labda kwenye mkoa mwingine, labda anafanya kazi hata nchi za nje. Labda ni sababu za kimasomo. Mume au mke anasoma katika mkoa mwingine, labda anasoma nje ya nchi. Mpendwa mtazamaji wangu, ni sio vizuri kwa wanandoa kuto kuambatana kwa muda mrefu. Utakuta labda mke na mume wana miezi au miaka kadhaa hawezi kuonana, labda mwaka, miaka, kwa sababu za kikazi, kwa sababu za kimasomo. Mpendwa mtazamaji wangu, hiyo sio nzuri.
Watu wengi ambao wamekuwa wanandoa ambao wamekuwa mbali kwa muda mrefu sana, labda kwa miaka kadhaa, kwa miezi kadhaa, mara nyingi wanakuta mume yuko sehemu nyingine kikazi au mke yuko sehemu nyingine kikazi, kimasomo, hawaonani, wanaonana baada ya muda mrefu sana, tena kwa muda mfupi. Hali hiyo imeleta matatizo makubwa katika ndoa, imeleta hata hali ya kutokuaminiana kwenye ndoa. Mpendwa mtazamaji wangu, siko kinyume na kwenda kusoma, siko kinyume na kufanya kazi, lakini ni vizuri wanandoa kama wanafahamu kwamba kuna labda mume anafahamu kwamba itabidi ataenda kufanya labda kazi katika mkoa mwingine au nje ya nchi kwa muda mrefu, labda mke anafahamu pia atakuwa labda kimasomo au kikazi labda nje ya mkoa mwingine, labda nchi nyingine kwa muda mrefu. Ni vizuri kupanga mipango, jaribuni kila liwezekanalo ili muende pamoja. Kama ni kwenye masomo, basi mnaweza mkaenda pamoja. Kama ni kikazi, basi fanyeni kila njia muhakikishe kwamba kama ni katika mkoa mwingine, katika nchi nyingine, basi mnakwenda kule pamoja ili mpate nafasi ya kuambatana. Kwa sababu kuwa mbali baina ya wanandoa kwa muda mrefu kumeleta athari kubwa katika ndoa, katika ndoa nyingi kumeharibu ndoa, kumeharibu mahusiano, kumewapa hata watu nafasi, kumeleta majaribu kwenye mambo ya mahusiano ya ndoa, kumefanya hata maadui wa ndoa wakaweza kujipenyeza kwenye ile ndoa na kuharibu ndoa kwa sababu ya wanandoa kuwa mbali baina yao kwa muda mrefu, kwa sababu ya wanandoa kutotilia maanani hatua hii ya muhimu sana ya kuambatana pamoja. Mpendwa mtazamaji wangu, maana hii ya kuambatana pamoja pia ina maana ya kwamba ni kuwa pamoja, kuwa na mume huyu peke yake. Neno la Mungu linasema naye ataambatana na mkewe. Ina maana atakuwa pamoja na huyo mwanamke tu, atakuwa pamoja na huyo mume tu, hatakuwa na wanaume wengine, hatakuwa na wake wengine. Ina maana pia ni kuepuka wanawake wengine, ni kuepuka wanaume wengine na kuwa na huyu peke yake. Hiyo pia ni maana ya tatu au maana nyingine ya hatua hii ya kuambatana. Mpendwa msikilizaji wangu, inawezekana kabisa wewe ambao umekuwa ukisikiza vipindi hivi, baada ya vipindi hivi umegundua kabisa labda wewe ni mume, ni mke au ni wanandoa mnasikiza kwa pamoja, mmegundua kwamba kwa muda mrefu mmekuwa hamjaambatana kwa pamoja, na hii imeleta matatizo katika ndoa yenu. Mnayo nafasi leo ya kutengeneza, kwa sababu lengo la vipindi hivi ni kuboresha ndoa. Kwanza, lengo la vipindi hivi ni kuboresha ndoa iweze kuwa katika mpango wa Mungu, iwe ndoa iliyo bora. Pia lengo la vipindi hivi ni kuwafanya wale ambao hawajaingia katika ndoa lakini wana mpango wa kuingia katika ndoa waweze kuingia katika ndoa iliyo sahihi na waweze kuingia katika ndoa kama mpango wa Mungu unavyosema, ili waweze kuwa na ndoa iliyo bora. Kwa hiyo nyie ambao mko katika ndoa na mnaona kabisa kwamba huenda hatua hii ya kuambatana kwenu haipo, imeleta athari kubwa, mmekuwa mkiishi mbali, mmekuwa hamna uhusiano wa karibu. Labda inawezekana wewe mume umekuwa na uhusiano wa karibu na wazazi wako kuliko mke wako. Labda wewe mke umekuwa na uhusiano wa karibu na wazazi wako kuliko mume wako. Umeambatana zaidi na wazazi, umeambatana zaidi na ndugu zako, umeambatana zaidi na marafiki zako kuliko mwenzi wako. Hatua hiyo sio nzuri na sio mpango wa Mungu. Unayo nafasi leo unaponisikia baada ya kipindi hiki cha kutengeneza ndoa yako, hebu ambatana na mwenzi wako, anza upya, renew mahusiano yenu, uhakikishe kwamba unaambatana na mwenzi wako kwa kuwa na uhusiano wa karibu zaidi na mwenzi wako kuliko mtu mwingine yote au kitu kingine chochote. Pia maana ya kuambatana ni kufungamanisha mipango yenu kwa pamoja. Pia hakikisha pia na mipango yenu mnaifungamanisha kwa pamoja. Kumbuka jambo hili linalozungumza linawezekana kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, sio mwanadamu. God is the author of marriage. God is the perfect author of marriage. Mungu ni mwanzilishi mkamilifu wa ndoa. Kwa hiyo lile ambalo Mungu amelianzisha, alijua kabisa jambo hili kwa wanadamu linawezekana. Alijua jambo hili kwa wanandoa linawezekana. Mungu angejua kwamba haliwezekani, asingelianzisha.
Lakini alijua linawezekana. Hivyo mpendwa mtazamaji wangu, simama na mpango wa Mungu. Tengeneza ndoa yako leo. Tengeneza mahusiano yako na mwenzi wako. Uhakikishe unaambatana, mnakuwa pamoja kijiografia, mnafanya kila linalowezekana kuwa pamoja kijiografia, na pia mnafanya kila linalowezekana kuwa na uhusiano wa karibu na mwenzi wako kuliko mtu mwingine awaye yote, ili ndoa yenu iweze kuwa bora zaidi. Mpendwa msikilizaji wangu, kwa siku ya leo ninaishia hapo katika hatua hii ambayo tumeiangalia ya kuambatana. Lakini nakaribisha maoni yako, nakaribisha ushauri kutoka kwako. Kumbuka kwamba ushauri wangu mimi, maoni yangu mimi, nikichanganya na ya kwako, tunaweza kuwa na maoni yaliyo bora zaidi, tunaweza kuwa na ushauri ulio bora zaidi kwa ajili ya kuboresha ndoa zikawa katika sehemu nzuri zaidi kama pale ambapo Mungu amekusudia. Hivyo mpendwa mtazamaji wangu, natarajia kabisa uweke comment zako hapo kuhusiana na maoni yako juu ya vipindi hivi. Usiache kusubscribe hapo ili tunapotoa vipindi vingine uweze kuendelea kupokea vipindi hivi. Basi Mungu akubariki sana wewe ambao umepata muda siku ya leo tukaweza kushiriki mafundisho haya juu ya mahusiano ya ndoa. Hadi wakati mwingine tutakapoenda kuingia katika kipindi kingine cha mahusiano na ndoa, ni mimi mshauri wako wa mambo ya ndoa na mahusiano, Didimi Temu, nikikuaga kwa heri ya kuonana hadi wakati mwingine. Asante sana na Mungu akubariki sana.